Hey, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo, na kualika sasa tukajifunze neno la Mungu, tukajifunze maneno uzima. Ndugu yangu, nataka nikwambie tu ujumbe ambao nataka nikufikishie siku ya leo ni kuhusiana na siku na majira na nyakati tunazoishi. Naposema majira na nyakati tunazoishi, namaanisha siku za mwisho. Watu wengi wanafahamu kwamba kweli tunaishi katika siku za mwisho. Ni kweli wanafahamu hilo jambo. Hata ukienda kumuuliza mtoto mdogo kwamba hizi ni siku gani, atakwambia ni siku za mwisho. Ukienda kumuuliza hata mtu asiyemjua Mungu atakwambia hizi ni siku za mwisho. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba si wote wanafahamu ni kwa namna gani hizi siku ni za mwisho kweli kweli. Si wote wanafahamu kwa namna gani hii dunia inakaribia kwenda kuisha. Sikiliza ndugu yangu, kama watu wangekuwa wanafahamu ni jinsi gani tunaishi katika ulimwengu ambao unaenda kumalizika hivi karibuni, leo hii usingeona watu wanaishi maisha wanaoishi leo hii. Usingeona Wakristo vuguvugu waliopo leo hii. Usingeona watu wanaishi maisha ya kutokujali maisha yao milele kama wanavyofanya leo hii. Sasa hebu tuende moja kwa moja katika maandiko matakatifu. Na leo hii nataka nikuonyeshe dalili moja hapo ambapo Bwana Yesu alisema tukiona hiyo basi tujue ule mwisho umekaribia sana. Ndugu yangu, hii dalili pengine hujawahi kuisikia. Umeshasikia dalili nyingi sana. Pengine ushasikia Yesu alisema mtakapoona matetemeko makubwa ya nchi, mtakapoona vita na tetesi za vita, mtakapoona magonjwa ya tauni. Pengine ushasikia hizo dalili, ushasikia ambazo Bwana Yesu alizizungumza katika kile kitabu cha Mathayo sura ile 24 na kile kitabu cha Marko sura ile 13 na kitabu cha Luka sura ile 21. Lakini pengine huje kuisikia hii dalili ambayo Bwana Yesu alisema tukiona hiyo, ndugu yangu, tukiona hiyo basi tujue ule mwisho umekaribia sana. Sasa hebu tuende katika maandiko. Twende taratibu, au pengine ulishasoma ile andiko lakini huje kulitafakari kwa kina. Lakini leo hii naomba Bwana kufungue macho yako ukapata kwenda kuona kitu gani Bwana Yesu alikisema. Ndugu yangu, hizi ni siku za mwisho. Ukisikia siku za mwisho, hizi ni siku za mwisho kweli kweli. Hebu tuende moja kwa moja katika kile kitabu cha Mathayo sura ile 24. Kitabu cha Mathayo sura ile 24. Tunaona kuna wakati Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake walimfuata wakamwambia, Bwana, hebu tazama hekalu jinsi lilivyo zuri. Hebu tazama hekalu jinsi lilivyopambwa. Hebu tazama hekalu jinsi lilivyojengwa kwa mawe mazuri na kuvutia. Lakini Bwana Yesu aliposikia vile akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, mnaona haya mawe yote? Mnaona hili jengo? Mnaona uzuri wake wote? Kuna wakati utafika halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yale maneno unaweza kudhanisha ni maneno marahisi kuyasikia. Fikiria sasa hivi Yesu anakuja kusema au mtu anakuja kukwambia, unaona yale majengo mazuri katika ule mji wa pale Posta, unaona yale majengo mazuri pale New York. Kuna wakati utafika jiwe juu ya jiwe litasalia, ikiwa na maisha patakuwa tambarare pale, kana kwamba kuje kujengwa majengo makubwa na mazuri na kuvutia kama yale. Au maneno aliyokuna masikio mitume, wakaona hapana, tutakaa kimya, tutamfuata Bwana Yesu kumuuliza ni nini maana haya mambo. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 utaona walimfuata Bwana Yesu mahali alipokuwa ameenda kuketi. Na sehemu alikuwa ameketi ni katika mlima Mizeituni. Ule mlima Mizeituni ulikuwa karibu na ile hekalu ambalo alikuwa analizungumzia. Kwa hiyo Bwana Yesu alipoenda kuketi katika ule mlima Mizeituni, alikuwa analiangalia hekalu upande wa mashariki. Mitume wake wakamfuata, wakaanza kumueleza sasa na kumuuliza, Bwana, ulikuwa unamaanisha nini kusema vile? Ni nini dalili ya mambo? Sasa hebu tusome katika kitabu cha Mathayo sura 24 ule mstari wa 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, sikiliza, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Swali la kwanza hilo. Walimuuliza, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Yaani walikuwa wanataka kujua tarehe ya mambo hayo yatakuwa lini. Sikiliza swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la pili walitaka kujua dalili za kuja kwake zitakuwa ni lini sasa, zitakuwaje? Na swali la tatu wakamuuliza, na ya mwisho wa dunia. Kwa walitamani kujua mpaka mwisho wa dunia utakuwaje. Walitamani kujua dalili za kurudi kwake zitakuwaje, na walitamani kujua lini, wakiwa wanamaanisha siku. Sikiliza ndugu yangu. Sasa kwa muda wako Sina muda kuanza kusoma habari yote hapa ambayo inasema dalili za kurudi kwa Yesu. Naomba kasome mwenyewe kitabu hicho cha Mathayo sura 24, kasome pia kitabu cha Marko sura 13, kasome pia kitabu cha Luka sura 21. Utaona dalili zote ambazo Bwana Yesu alisema zitatokea kabla ya kurudi kwake. Sasa nataka uone, alisema kutakuwa na matetemeko ya ardhi, alisema kutakuwa kuna manabii wa uongo, alisema kutatokea vita na tetesi za vita, alisema kutatokea hofu ya mataifa. Ukisoma kitabu cha Luka sura 21 kinasema. Alisema kutatokea na magonjwa hayo yote, ndugu yangu, pengine ushawahi kuyasikia, nisikilize kwa makini, pengine ushawahi kuyasikia. Lakini leo hii nataka tukaangalie dalili nyingine kubwa ambayo alisema tukiona hiyo basi tujue kizazi hiko hakitapita. Sasa hebu tusome, tushuke sasa hiyo hiyo Mathayo sura 24, twende mpaka mstari wa 32. Mstari wa 32 unasema, basi Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Naomba nirudie tena. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Mstari wa 33 anasema, nanyi kadhalika mionapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mstari wa 34 anasema, amini nawaambia, amini nawaambia, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Huu mstari nilipoanza kusoma na nilipokuja kuelewa niliogopa sana na kutetemeka, kwa sababu Bwana Yesu anazungumzia jambo ambalo sisi tunaishi katika karne 21 tumeshaona na tumeshashuhudia. Sikiliza, Yesu anasema mtakapoona kwa mtini jifunzeni mfano. Mtini alikuwa anazungumzia hapa ni mti ambao unachanua matunda tini, ndio unaitwa mtini. Mti unaochanua matunda tini ndio unaitwa mtini. Sasa kwa nini Bwana Yesu katika kuzungumza dalili zote akaingiza habari ya mtini? Kwa nini kuingiza habari ya mizeituni? Kwa nini kuingiza habari ya mpapai? Kwa nini kuingiza habari ya mwembe au mbaruti? Akasema kwa mtini jifunzeni mfano. Sikiliza, kabla ya Bwana Yesu kuzungumza hizi dalili za siku za mwisho, kabla Bwana Yesu kuzungumza haya mambo, siku moja nyuma alikuwa na wanafunzi wake anaelekea Yerusalemu kwenye ile hekalu. Lakini alipokuwa njiani, Biblia inatuambia alikutana na mtini. Alipokutana na ule mtini, akaenda akatafuta matunda juu ya ule mti. Akawa anatafuta matunda juu ya ule mti kwa sababu alikuwa na njaa. Biblia inasema alikuwa na njaa. Lakini akazunguka kwenye ule mti, tafuta matunda ile yale, akakosa. Lakini kwa sababu kukosa, Biblia inatuambia kwa sababu haukuwa wakati wa tini. Yesu alivyoona vile akakasirika, akaghadhabika. Akasema yasipatikane matunda kwako kuanzia leo hata milele. Akaondoka. Biblia inatuambia wakati ule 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 mtini ukanyauka, ukafa kabisa, kana kwamba ulikatwa chini kwenye mizizi. Aliulaani ukalaanika, akasema usipatikane matunda katika mti huu hata milele. Sasa wanafunzi pengine wakadhanishana kwa sababu Yesu alikuwa anazungumzia tu swala la njaa. Hapana. Yesu angekuwa anazungumzia swala la njaa pale, au angekuwa habari yake inalenga katika njaa, basi angekosa matunda angeondoka. Lakini aliulaani japo kuwa mti ule haukuwa ni wakati wake wa kutoa tini, ikiwa na maana kwamba kuna jambo alikuwa anataka kuwafundisha pale. Angeondoka hivi hivi wasingepata kufahamu. Basi alivyoondoka akaenda hekaluni. Baadaye waliporudi wanafunzi wake wakasema, ha Bwana, ule mtini ule ulaani umenyauka wote. Yesu akamwambia, muaminini Mungu. Sasa kuelewa ni kwa nini Bwana Yesu alivyosema hivyo. Sasa tunarudi sasa katika wakati ambapo ameketi katika mlima Mizeituni, anaeleza wanafunzi wake dalili za siku za kurudi kwake. Sasa mwisho wa siku alipomaliza kusema zile dalili zote, alipokuwa anasema kutatokea manabii wa uongo na magonjwa, kutatokea vita na tetesi za vita, alipokuwa anazungumza hizo dalili zote, mwisho wa siku akaja kaingiza hiyo habari ya mtini ambayo aliuzungumzia au aliulaani siku chache nyuma. Akaambia sasa, kwa mtini jifunzeni mfano, siku mtakapoona unaanza kuchipuka tena, basi mtambue kuwa wakati wa mavuno umekaribia. Ikiwa inamaanisha kwamba kuna siku ambazo huo mtini utaanza kuchipuka tena. Ikiwa kwamba alikuwa anawakumbusha wakati ambao ule mti ulikuwa una uhai na baadaye akaja kulaani ukafa, lakini akasema mtakapoona unachipuka tena, basi mjue wakati wa mavuno umekaribia. Sasa kwa nini alizungumza mtini? Mtini kibiblia unawakilisha au unasimama kama taifa la Israeli. Jambo hilo tendo tutalithibitisha katika kile kitabu cha Yeremia sura ile 24.
Kitabu cha Yeremia sura ile 24. Kwa muda wako kasome ile habari inayozungumzia pale, utaona Mungu anazungumza habari za mtini na tini ambazo zinafananishwa na taifa lake teule la Israeli. Sasa Bwana Yesu alikuwa anazungumza nini hapa? Alipokuwa anapita na kulaani ule mtini, alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anailaani Israeli. Kwa sababu gani alikuwa anailaani Israeli? Kwa sababu alikwenda wenyewe kumwamini, alikwenda wenyewe kuipokea injili yake, alikwenda wenyewe wakamkataa, wakamsulubisha, wakataka wapewe mwizi badala ya Mwokozi. Wakasema hatuna mfalme, mfalme tunaye ni Kaisari. Wakamkana Mwokozi wao. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, akalaani Yerusalemu, akasema, ni mara ngapi nimejaribu kukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka kusikia. Ni mara ngapi nimejaribu kukusanya Yerusalemu? Ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya nyinyi Wayahudi? Ni mara ngapi nimejaribu kuokoa Waisraeli? Ni mara ngapi nimewatuma manabii wangu? Nilimtuma Zekaria mkamuua katikati ya madhabahu. Nikatuma manabii wangu wengi wakina Isaya mkawaua. Nikamtuma Yohana Mbatizaji mkamuua. Ni mara ngapi nimekuja na mimi na nyinyi mnataka kuniua? Ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamkutaka kusikia. Angalieni, nimewachia nyumba yenu ukiwa, nanyi hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mungu akasema ninawaacha ukiwa. Yesu akasema ninawaacha ukiwa, hamtaniona tena kamwe. Wayahudi wakadhanisha ile jambo ni la uongo. Wakati ulipofika Yesu alipoondoka, neema ilipoondoka kutoka kwa Wayahudi ikaja kwetu sisi watu wa mataifa ambao tulikuwa tunaitwa mbwa, watu ambao tulikuwa tuiamini Injili. Wayahudi kuanzia ule wakati wa kumjua Mungu tena. Historia inatuonyesha ilipofika mwaka wa AD au mwaka baada ya Yesu 70, Wayahudi waliuliwa na kuteketezwa na Yerusalemu ikabomolewa, na ile jengo ambalo Yesu alikuwa anasema ile hekalu lenyewe likabomolewa, hakusalia jiwe juu ya jiwe. Mungu akakatilia mbali watu wake Wayahudi ambao hao ndo mara ya kwanza wangepaswa isikie Injili, mara ya kwanza wangepaswa wapokee wokovu, lakini walipokataa wokovu, wokovu kahamia kwetu sisi watu wa mataifa. Oh, haleluya! Ndugu yangu sikiliza. Mungu alifanya vile kwa maksudi, aliwakata Wayahudi, aliwapiga upofu kwa maksudi ili kusudi kwamba sisi tupokee neema ya kumjua Kristo. Lakini Mungu katika maandiko matakatifu tutakuja kusoma mbeleni sasa. Aliandaa wakati, ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 11, hatuna muda kuzungumza hapa. Aliandaa wakati ambapo atakuja kuokoa tena Wayahudi katika siku za mwisho. Sasa ndo tunarudi katika ule mfano Bwana Yesu anasema, mtakapoona mtini unachipuka tena. Kumbe Bwana Yesu alivyolaani ule mtini akulaani kabisa upotee. Lakini kumbe kuna wakati aliruhusu kwamba utaanza kuchipuka tena. Aliruhusu kwamba Israel utaanza kuchipuka tena. Israel taifa lake teule litaanza kuchipuka tena. Israel itaanza kuwa taifa la Mungu. Israel itaanza kumtafuta Mungu. Israel itaanza kukaa katika kanuni za kumjua Mungu. Sasa ndugu yangu nisikilize kwa makini. Bwana Yesu alizungumzia hilo jambo akasema, mtakapoona ule mtini unachipuka tena, mtakapoona sasa taifa la Israeli linakuja kuchipuka tena, kuna wakati utafika taifa hili litaanza kuchipuka tena, lakini itakuwa ni baadaye sana. Mtakapoona linaanza kuchipuka tena, mtakapoona Israeli inaanza kuwa taifa huru tena, basi mjue kabisa wakati wa mavuno umekaribia. Tunajua kama ni mfuatiliaji wa historia au unanisikiliza, kafuatilia historia ya kanisa utafahamu. Wayahudi baada ya kutawanyishwa, baada ya kupigwa na Warumi ule mwaka wa 70 baada ya Yesu kuondoka duniani, mwaka 70 Wayahudi walitawanywa katika mataifa yote duniani. Kulikuwa kuna taifa linaloitwa Israeli. Tengeneza picha, ukapita miaka 100 Israeli hakuna taifa. Miaka 200, miaka 300, miaka 400 hakuna taifa pale Israeli. Miaka 600, miaka 1000 hakuna taifa Israeli, ndugu yangu. Miaka 1200, 1300, 1100 hakuna taifa Israeli. Sikiliza ndugu yangu, vizazi vyote vilivyopita vilikuwa havitambui taifa linaloitwa Israeli. Vilikuwa vitambui. Wewe sasa hivi unasikia kuna Israeli pale, ni neema kubwa sana. Walikuwa tambui taifa linaloitwa Israeli. Ni sasa hivi usikie kuna taifa lingine litachipuka huko ambalo lilikuwepo zamani miaka 7,000 iliyopita, litakuwa taifa huru. Uje kulisikia, lakini unasikia eti Babeli inanyanyuka tena. Ushawahi kusikia hilo jambo? Ndivyo ilivyokuwa kwa vizazi vya nyuma. Israeli haikuwa taifa. Mungu aliwatawanya katika mataifa yote. Kutimiza ule unabii wa Yesu akasema, yasipatikane matunda kwako. Mungu akailaani Israeli, yasipatikane matunda Israeli. Kwa ukafika wakati sisi wa mataifa tukapata hiyo neema. Hiyo neema tukaendelea nayo tangu kipindi cha kuondoka Bwana Yesu mpaka sasa hivi, miaka 2000 hii tunapata neema ya Yesu Kristo. Wayahudi sasa hivi tunavyozungumza bado hawajamwamini Yesu Kristo. Lakini Bwana Yesu akasema, sikiliza sasa, akasema kwa mtini jifunzeni mfano, mtakapoona unachipuka basi mjue wakati wa mavuno umekaribia.
Akaendelea kusema katika mstari wa 34, anasema, amin ninawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sikiliza mstari anaposema mbingu na nchi zitapita, anasema mtakapoona imechipua. Sasa sikiliza, Israeli imekuja kuchipua tena kwa mara ya kwanza mwaka 1948, karne ya 20, mwaka 1948 ni miaka 70 na kitu hapo nyuma. Israeli imechipuka tena. Israeli imekuwa taifa huru tena. Israeli imetambulika kimataifa na ulimwenguni kote kwamba ni taifa huru linalojitegemea. Taifa ambalo limekaa zaidi ya miaka 2500 bila kuwa huru, lakini sasa linaenda kuwa huru. Limeshakuwa huru mwaka 1948. Yesu ndipo hapo akasema, mtakapoona linachipuka, mtakapoona inachipua tena Israeli, basi mjue kizazi hicho kizazi hicho kilichoona Israeli inachipuka tena, basi mjue kabisa kwamba hakitapita mpaka yote atakapotimia, hakitapita mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Ikiwa na maisha mwaka 1948 mpaka sisi tunaishi sasa hivi, sisi tulioona hichi kizazi, sisi tuko hapa katikati, kizazi chetu hakitapita mpaka Yesu atakaporudi. Kizazi chetu hakitapita. Na kizazi kulingana na maandiko ni miaka 100 mpaka 120. Kulingana na maandiko kizazi ni miaka 100 mpaka 120. Mungu alimwambia Nuhu maisha ya mwanadamu yatakuwa ni miaka 120. Kwa miaka 100 mpaka 120 ndicho kizazi, ndugu yangu. Tena sio 100, ni 80 mpaka 120, kwa sababu siku za mwanadamu ni miaka 80 akiwa na nguvu, lakini ikiwa na nguvu sana miaka 120 avuke hapo. Ikiwa na maisha kwamba watu waliozaliwa mwaka 1948, kizazi cha wale watu hakitapita mpaka Yesu atakaporudi. Hapa katikati, kumbuka Yesu anasema hakitapita, sio kitatimia. Kutimia ni tofauti na kupita. Yesu anasema hakitapita, ikiwa na maisha sio lazima kitimie, sio lazima miaka 120 ifike, sio lazima miaka 100 ifike. Hapo katikati Yesu atakuwa amerudi, ndugu yangu. Biblia inatufundisha, Biblia iko wazi. Yesu anasema amin amin naambia, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Yesu kamwe hayatapita. Watu wanasema Yesu alisema kwamba kile kizazi hakitapita, mbona kilishapita? Alikuwa anazungumzia kizazi kile, alikuwa anazungumzia kizazi hichi kilichoona mtini umechipuka, yani taifa la Israeli limekuwa huru tena. Ndio alisema kwamba hakitapita. Kizazi ambacho tunaishi mimi pamoja na wewe. Sasa hivi ni miaka 70 na kitu, miaka 71 ndio tangu Israeli imekuwa taifa huru, ndio, au miaka karibia na 80, lakini tumeambiwa hakitapita, ikiwa inamaanisha kwamba hapa katikati Yesu Kristo atakuwa amerudi. Ndugu yangu, angalia ni wakati gani huu tunaishi. Angalia ni majira gani haya ndugu yangu tunaishi. Siku hizi ni siku za mwisho ndugu yangu. Tubu dhambi zako, mgeukie Bwana Yesu. Mpe Yesu maisha yako ndugu yangu. Hizi ni siku za mwisho, siku za mwisho kweli kweli. Unapoona magonjwa kama ya corona yanaipiga dunia namna hii, unapoona vita na tetesi za vita, unapoona taifa la Israeli sasa hivi migogoro mikubwa inaendelea pale Mashariki ya Kati, Israeli inapigana na Palestina. Miezi miwili iliyopita umesikia Palestina imetuma makombora zaidi ya 1000 kuelekea Israeli. Hiyo ni kutuonyesha nini? Kwamba wakati unafika, wakati umetimia kwamba Mungu anaenda kuwarudia Wayahudi na anawapa neema kuiamini Injili. Na watakaposikia Injili na kutubu tu, nakwambia, watakaposikia Injili na kutubu tu, basi ujue sisi huku wakati sisi watu wa mataifa mlango wa neema utakuwa umefungwa. Mimi na wewe mlango wa neema utakuwa umefungwa. Ndugu yangu, hizi ni siku za mwisho. Ukisoma kitabu cha Zekaria ile sura 12, kitabu cha Zekaria sura 12 ule mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Sikiliza Biblia inavyosema. Zekaria sura 12 mstari wa 2 mpaka 3, Mungu anazungumza habari za Israeli. Anasema, angalia mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Ndugu yangu, tunaishi katika siku za mwisho. Mungu anasema ataifanya Yerusalemu. Kusoma mstari wa 2 anasema, angalia mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote. Mungu anafanya sasa hivi Israeli kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote. Kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa ulimwengu mzima. Ndugu yangu, hizi ni siku za mwisho. Sina maneno ya kusema. Sasa hivi mataifa yote yameungana sasa, yanataka kuipinga Israeli. Kuonyesha kwamba dalili hizi zinatuonyesha kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni kurudi. Nachoomba kwako ndugu yangu, unasikia habari hizi njema. Hii dalili ni dalili ambayo imesalia na tumeshaiona kwamba kwa mtini tujifunze mfano, na mtini ushachipuka, Israeli ishachipuka, ishakuwa taifa huru. Kilichobakia sisi ni kutubu na kumkabidhisha Yesu maisha yetu. Pale ulipo ndugu yangu, unataka kumpa Yesu maisha yako leo hii, fungua moyo wako. Hatuna muda tena. Kizazi hiki hakitapita. Mimi na wewe tutashuhudia kurudi kwa pili kwa Yesu duniani. Mimi na wewe tutashuhudia kurudi kwa pili kwa Yesu duniani. Maandiko yako wazi.
Yesu hakutupa siku wala saa, lakini alitupa majira. Tukiona majira hayo basi tujue kwamba atarudi. Tunaishi katika majira ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna namna ya kufichana tena. Kwa nini tufichane? Kwa nini tuambiane uongo? Kwa nini siku ile tukute kama mwivi wakati mambo yako wazi? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanakosa maarifa haya, ndio maana wanaishi katika Ukristo wanaishi leo hii. Wanaishi katika Ukristo vuguvugu. Bwana Yesu hataki tuishi katika Ukristo vuguvugu. Sasa hivi anataka tuishi katika Ukristo kumaanisha na kusimama. Ndugu yangu unayenisikiliza sasa hivi, pengine uko nje ya Kristo na leo unataka kutubu dhambi zako. Basi nataka nikuongoze sala ya toba pale ulipo. Mahali popote unaponisikiliza, hiyo ni kwa njia ya redio, naomba nyoshe mkono wako mmoja juu, mwingine kaa katika kifua chako, nikuongoze sala ya toba. Muda huu na wakati kama usema, Bwana Yesu, hakika nimetambua kwamba wewe uko karibuni kurudi, na kwamba uko karibu kurudi kuwachukua watakatifu na vile vile kuleta hukumu katika ulimwengu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikiomba ukanisamee dhambi zangu na makosa yangu yote. Ninatubu na kuungama makosa yangu yote mbele zako. Naomba damu yako iliyomwagika pale Calvary miaka 2000 iliyopita ikanisafishe muda huu, ikaniokoe na kunisamee dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Bwana Yesu, ninakiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamee, nami ninakiri kuacha dhambi, ninakiri kuacha ulimwengu na tamaa zake zote. Ili hata kama ukija leo hii Bwana Yesu, niende pamoja na wewe katika unyakuo. Hata nikifa leo hii, niwe na uhakika kwamba nitaenda katika unyakuo siku ile ikifika. Bwana Yesu, naomba nipokee. Bwana Yesu, naomba nipokee. Bwana Yesu, naomba nisamee. Asante kwa kunipokea, asante kwa kunisamee. Ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Basi ndugu yangu uliyefuatilia sala ya toba, kilichosalia kwako ni kubatizwa. Biblia inasema aminie na kubatizwa ataokoka. Pengine umeshaamini sasa au ulishaamini kwa nyuma na kubatizwa. Kumbuka ubatizo sahihi ni ule wa kuzamishwa katika maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lazima ukakamilisha wokovu wako kubatizwa katika maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa utatamani kupata huduma hiyo ya ubatizo, basi utawasiliana nasi kwa namba hizo 0693036618 au kwa namba hizi 0755251999. Kwa namba hizo tutakusaidia popote pale ulipo katika nchi yako, katika mkoa wako. Tutakusaidia kukutanisha na ndugu wapendwa ambao watakusaidia katika swala la ubatizo. Lakini hata sasa ulipofikia umeshapiga hatua moja hapo. Hatua unayopaswa kuimalizia ni kubatizwa. Hivyo jitahidi ukabatizwe katika ubatizo sahihi wa kuzamishwa katika maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, siku hizi ni za mwisho, Yesu yuko mlangoni kurudi. Asante.